Yangu machache. La kwanza ni kutoa pongezi kwa CEO wa timu, lakini na management nzima ya timu na technical bench kwa kazi nzuri walioifanya thus far. Timu ilikuwa na kambi nzuri Iringa, imefanya mazoezi mengi na mechi nyingi za kirafiki, na sasa iko Morogoro. Tuna imani iko tayari kabisa kwa mapambano. Tukapigie makofi mengi sana, na tunawaombea heri na tunawaunga mkono na tutawaunga mkono zaidi, na nitafafanua baadaye kidogo. Lakini la pili, tunapongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hamasa aliyoifanya kwenye michezo, hamasa ambayo imepelekea ushindani mkubwa wa vilabu ndani ya nchi, lakini pia kwenye mpira kwenye bara letu la Afrika. Si jambo dogo kwa historia ya mpira wa nchi yetu kuwa na timu mbili zinafikia hatua za fainali, robo fainali na nyingine fainali katika continental football. Ni dhahiri hamasa ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka pamoja na mambo mengine, kutoa ndege, kununua magoli yale, lakini pia kupata fursa ya kukutana na timu hizi. Ni imani yangu imetia hamasa kubwa na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais na tumpigie makofi mengi sana. Na sisi kwenye vyama vyetu nataka niwahakikishie mwaka huu tumejipanga kuweka hamasa. Kwa sababu ya muda nitasema matatu au manne ya haraka haraka. La kwanza, nitapenda CEO na management ya timu waweke utaratibu kila mwezi tuwe na mchezaji bora kwenye timu yetu, na mchezaji bora huyo sisi viongozi tutachangishana angalau apewe 500,000 kila mwezi,
Makofi, makofi, makofi.
mchezaji bora wa timu.
Yes.
Lakini kwenye kila mechi mimi binafsi naiga mfano wa rais wangu kwa timu yetu ya Dodoma Jiji, kila goli litakaloitwa la ushindi. Kwa hiyo tukishinda 1-0, maana goli la ushindi moja, si ndio? Mimi goli nimelinunua 100,000.
Makofi, makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Tukishinda 3-2, hilo la tatu nimelinunua kwa 100,000.
Makofi.
Sasa najua viongozi hapo wataniunga mkono, tuna namna ya kuungana mkono kwenye hilo. Lakini jambo la tatu na la msingi, tutapenda kuona timu hii inakuwa ni ya wananchi zaidi. Nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmesikia nafikiri kwa kirefu hotuba yake kwenye siku ya kilele cha wiki ya wenye nchi. Sina nia ya kuzungumzia mambo ya Simba na Yanga, lakini ninachomaanisha ni kwamba katika hotuba yake nzuri Mheshimiwa Rais alizungumzia uwezekano wa nchi yetu kuandaa mashindano ya AFCON na kwamba viwanja viwili vinajengwa vya sitting capacity ya watazamaji 30,000 jijini Arusha na jijini Dodoma. Kwa hiyo kama familia ya wanamichezo, na sisi tayari tuna timu ya Premier League, jambo hili litutie hamasa, hii timu tuhakikishe haina mawazo ya kushuka daraja kupigania kubaki ligi kuu. Iwe siku zote inafikiria kubaki kwenye kilele, kwa sababu haiwezekani tuwe tunajengewa uwanja mkubwa wa namna hiyo alafu hatuna timu ya Premier League. Itakuwa ni jambo la fedheha sana. Actually tuna timu ya Premier League alafu imeshuka. Kwa hiyo ndio maana tumetanguliza hamasa hizi mapema wakati ligi inataka kuanza kuliko kuongea dakika za mwisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Tutafuatilia kwa karibu jambo hili na mradi huu ukianza, na nina imani familia ya Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla itakuwa imetuongezea hamasa kubwa sana ya michezo kwa timu ya Dodoma Jiji na timu zingine ambazo pia zinatamani kupanda Premier League.
Asante viongozi wa timu kwamba mmetuheshimisha kubaki katika ligi kuu. Ni dhahiri kuwa katika vipindi mbalimbali tulikuwa tunaingiwa wasiwasi makao makuu ya nchi na chama yakose timu ya ligi kuu, lakini wito wangu kwa leo Hebu hizo juhudi tulizofanya mwishoni mwa msimu tuzianze sasa, kwani biashara ni asubuhi, jioni tunahesabu pesa. Halmashauri ambayo mimi nimepewa heshima kuiongoza inaelekea katika kipindi ambacho kitakuwa chenye neema, kwa sababu ni muda mwafaka umefika tuanze kuwa na mahala petu pa kufanya mazoezi, huduma zote, hosteli na kadhalika. Ardhi tunayo, tujielekeze upande huo. Lakini zaidi ya hapo, kikubwa zaidi, tunapenda siku kama leo tuwe tunafanya tathmini ya mambo tuliyofanya katika mwaka uliokuwa umetangulia, na ili tufanye tathmini lazima tujitengenezee mkakati, tujipange vizuri, tuweze kujipima vizuri zaidi.
Ni watengenezaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo, na kwa kweli tumepata fahari kubwa sana na heshima kubwa kupata nafasi ya kufanya kazi na Dodoma Jiji Football Club. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Dodoma Jiji Football Club ni timu iliyoko makao makuu ya Tanzania. Tuna makao makuu ya Tanzania moja tu ambayo ni Dodoma. Kwa kampuni yetu ya Netsports kupata fursa ya kufanya kazi na timu iliyoko makao makuu, kwa kweli ni sifa na ni jambo tunajivunia sana. Tunawashukuru sana. Timu hii ipo kwenye jiji ambalo ndipo rais anatokea, ndipo ikulu ipo, lakini pia bunge la Tanzania lipo hapo. Unaweza kuona unyeti wa timu ambayo tunaenda kufanya nayo kazi, na kwa mantiki hiyo hakutakuwa na ubabaishaji wowote. Tunatengeneza jezi zenye top most quality. Mtakuja kuziona hapa, mtajua ninachokisema. Sisi hatuongei maneno mengi, tunafanya vitendo zaidi. Na kwa sababu tumekuta timu ya Dodoma Jiji ina wadau wengi wenye uchungu na timu yao, wanaipambania timu yao, na sisi tukaona tusiwe